Sauti moja yenye nguvu ya pamoja kwa watu wanaoishi na magonjwa yasiyoambukiza inahitajika ili kuongeza wigo mpana zaidi katika kuyakabili na kuyatokomeza nchini Tanzania. Simulizi za watu wanaoishi na magonjwa hayo zinaibua hoja ya hitaji la sauti moja katika changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo kila siku na kugharimu maisha ya wengi. Akiwa kidato cha sita ndani ya chumba cha mtihani wa kuhitimu masomo yake, anaugua ghafla.
Sukari yangu ilikuwa imeshuka. Walimu na wanafunzi walikuwa wajui kama sukari imeshuka, kwao badala wanipe nani soda au kitu cha sukari madi sukari ipande, wakawa wananichoma sindano imadi sukari ishuke.
Amezaliwa na ugonjwa huo na anaishi nao mpaka sasa.
Bahati mwanafunzi mwenzangu alikuwa anajua dalili za sukari ikiwa imeshuka, kwa hiyo akanisaidia, akanipa soda nika.
Miaka 3 sasa tangu Jacqueline Adam alipogundulika ana saratani ya titi. Hali hiyo imempa changamoto lukuki ikiwamo kupoteza ajira yake.
Mwaka 2020 ndio nilikatwa titi. Mwaka 2021 ndio nikaanza matibabu Ocean Road. Nimefanya zile chemotherapy mizunguko 8. Ya kwanza nikamaliza, nikaingia mionzi 25 nikamaliza. Nimemaliza mwaka 2022. Baada hapo nikaambiwa kwamba mimi ni triple positive, kwa sababu hii saratani kuna positive na negative. Nikaambiwa mimi ni triple positive, HER2 triple positive. Kwa hiyo nahitajika tena chemotherapy nyingine mizunguko 17. Zinaitwa Herceptin. Na hizo chemo moja ndio 4,600,575,500.
Wengi hushindwa kumudu.
Kwa hiyo nikaambiwa lazima nizifanye zote, na unapiga kila baada ya siku 21. Natakiwa kutumia hizo chemo, alafu pia nina vidonge miaka 10. Kila siku kidonge kimoja. Boksi moja, kidonge kimoja ni shilingi 1000. Kwa hiyo vinatakiwa vidonge 30 na unatakiwa upewe vya miezi 3. Kwa naiomba serikali itufikirie katika bima, hizi bima za vifurushi, wangetuwekea matibabu yakawa yani kama vile watu wa HIV, na sisi tukawa tunapata zile gharama bure.
Ni sehemu tu ya hoja zilizowasilishwa na watu wanaoishi na magonjwa hayo, miongoni mwa wengi ambao wamepata nafasi kuhudhuria kikao maalum cha pamoja cha majadiliano. Kikao hicho kimeandaliwa na Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyoambukiza Tanzania. Hoja nyingine zilizoibuliwa ni pamoja na changamoto ya uelewa duni ndani ya jamii, lakini pia kwa baadhi ya watoa huduma za afya, hali ambayo inachangia unyanyapaa kwa watu wanaoishi na magonjwa hayo.
Dhumuni kubwa ni kuleta umoja katika hao wanaoishi na magonjwa yasiyo kuambukiza, kwa sababu tulichokuja kugundua ni kwamba changamoto nyingi wanazozipitia zinafanana. Kwa hiyo tunapoenda kwa watunga sera tusiende mmoja mmoja, tuwe na umoja ambao wote tutaambatana, tutaenda pamoja na kuwaomba watunga sera watusaidie kutatua baadhi ya changamoto ambazo wote tunazipitia. Tumeweza kuwa na wagonjwa watu wanaoishi na ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya presha, magonjwa ya selimundu, lakini pia magonjwa ya afya ya akili. Kuna ambao wamepitia changamoto za afya ya akili na sasa hivi kwenye matibabu, lakini pia tupo na wanaoishi na saratani au ni mashujaa wa saratani ambao tayari walipata hiyo changamoto, wengine wameshafanyiwa operation, lakini wengi bado wako kwenye matumizi ya dawa. Pia tuko na waandishi wa habari ambao tunajua kabisa changamoto hizi wanazozipitia hawa wachache tuliokutana nao hapa wanawawakilisha wengi ambao wako sehemu nyingine, wako mikoani, wako wapi. Kama takwimu zinavyosema, kwa magonjwa ya kisukari asilimia 9 ya wananchi tunaishi na magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo tunajua sehemu tuliokutana nayo hapa leo ni ndogo tu, lakini wanawakilisha wengi ambao wako mikoani. Lakini pia kikubwa tumeweza kusikia hapa leo bima ya afya, changamoto ya bima ya afya. Wengi wana bima za afya, lakini wengi walio kwenye bima za afya za kifurushi wanalalamika kwamba dawa nyingi za magonjwa yasiyo kuambukiza hazimo mle. Kwa hiyo inawahitaji wengi waweze kutumia fedha za mfukoni kuweza kukizi huduma za matibabu. Na wengi kama tulivyosikia leo wamesema imewapelekea familia zao kupata wakati mgumu na wengine kuingia kwenye matatizo makubwa ya kukopa na kutafuta hela mbadala sehemu nyingine Kwa ajili ya kujitibu. Lakini pia wengine wameshindwa kuendelea na huduma za matibabu ya hospitali, wameenda kwenye tiba mbadala, ambao pia hiyo inazidi kuathiri afya zao, kwa sababu tunajua ukiwa na magonjwa yasiyo kuambukiza, tiba sahihi ni kwenda hospitali, tiba sahihi ni kupata dawa ambazo zinatolewa hospitali.
Ripoti za Wizara ya Afya zinaonyesha idadi ya wanaougua magonjwa hayo inazidi kuongezeka nchini Tanzania. Magonjwa yasiyoambukiza hugharimu bajeti ya afya kwa zaidi ya asilimia 40 kila mwaka.
Ushauri wao unatupa nafuu zaidi ya kuona namna bora ambayo tungeweza kuwahudumia vizuri zaidi. Kuna maeneo ambayo pia wao wana majukumu. Kwa mfano katika kuelimisha jamii, haliwezi ikawa ni jukumu la serikali peke yake, inatakiwa kila mmoja wetu iwe ni sehemu ya jukumu lake. Na hili tunaunganisha na tulilofanya jana la kukutana na viongozi wa dini, na kwa hiyo tunapata nafasi na kupata fursa ya kuwaomba hawa wenzetu pia waweze kutumia madhabahu, watumie maeneo tofauti tofauti ambayo wanaweza kuelimisha jamii kwa